Julai 7 inafahamika kuwa siku ya Sabasaba ambayo imetengwa kwa kumbukumbu ya historia za Kenya za kuiokoa nchi kutoka uongozi mbaya.
Kwa sababu itakuwa ni kazi bure, turushe mawe, tupige kelele, tuseme Ruto must go, alafu mwisho wa siku 2027 baada hao jamaa warudi. Kwa sababu gani? Sisi hatuna kura, hatuna vitambulisho, tutakuwa tumefanya kazi bure.
Hii ni mwanzo, hii ni kionzo. Na tunaambia Rais Ruto mambo bado, tunakuja bado. Lazima afanye vile vitu ambavyo tunataka. Tunasema jiuzulu, atuachie Kenya yetu sisi wenyewe tuendeshe.
Our motto is just Ruto must go. That's our motto only that.
Hii leo katika kuisherekea siku hii, vijana wa Gen Z walijitokeza kwa wingi na kuiita siku hii Shujaaz Memorial Concert kwa nia ya kuwakumbuka vijana walioaga katika maandamano ya wiki tatu zilizopita ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 sawia na kile wanachokitaja kuwa uongozi potovu.
Wao ni mashujaa kwa sababu walikufa katika hali ya kupigania venye nchi ilikuwa na kupigania haki yao. Kwa maana katika constitution yetu inasema it's allowed to demonstrate because of something ambayo haijakufurahisha.
Ile generation ambayo ilipita walikuwa na heroes yao kama Kennedy Matiba, hiyo ni heroes yao. Kama sisi wa kizazi cha saa hii, those are our heroes ambao waliuawa siku ya maandamano.
Hapa vijana hawa waliweka misalaba 41 kuashiria vijana 41 walioaga kulingana na ripoti ya shirika la kutetea haki za kibinadamu.
Lying that it's only 19 people who have died. Yet the Kenya National Commission on Human Rights is saying clearly for 41 people have died, young people of this country. Maybe one of them could have been the president of this country. And therefore today we are joining those lost souls to say enough of President Ruto's leadership. We cannot continue this way. It cannot be business as usual. And therefore we are here today to tell Ruto to stop doing things the way he wants.
Ni hafla iliyowaleta wanaharakati na wasanii, nyimbo za mashujaa wa zamani na wa sasa zikitamba hewani, waliohudhuria wakipeperusha bendera hewani.
Zakayo must go. Hatutaki tuone wenzetu wakiuawa hapa kila siku. Juu it is very painful. Zakayo alisema vile alikuwa sworn in, alisema ata protect life na property. Sasa tunaona yeye ndo anaua watu na sisi tunasema Zakayo must go.
Aidha, vijana hawa wameitaka serikali kuhakikisha kuwa familia za waliopoteza wapendwa wao wanafidiwa ipasavyo na wale walioachwa na majeraha kushughulikiwa.
Two birds fighting, mwewe zikipigana, nyasi huumia. So nyasi ni hao victim. Juu hadi ukiangalia vizuri, hata most of them wenye walikufa hata hawakuwanga part of the protest. Naona? So like government should really focus now, start to focus. Juu sasa watu wamesha voice. Ruto ulisema Kenya si wajinga. Ehe, sasa umeona uwerevu wetu sasa.
Katika kaunti ya Kisumu pia, vijana waliongoza sherehe hizo wakielezea nia yao ya kutolegeza kamba katika kuikosoa uongozi.
Si tumeona ameanza kushuka chini kwa miti, bado amekwama kwa branches pale. Tuzidi tu na nguvu, tuzidi kukaza, tuendelee na maandamano yetu, maandamano ya amani mpaka Zakayo ashuke chini. Ashuke asishuke?
Na licha ya Rais William Ruto kutotia saini mswada wa fedha, bado vijana na wanaharakati wamesisitiza haja ya mageuzi katika uongozi wa nchi ili viongozi waliochaguliwa waweze kutimiza ahadi zao.
Kitambulisho inatosha. Kujiregister ya nini? Sio kitambulisho inaonyesha ni Mkenya. Kwa hivyo registration is an extra expense. It's time, it's not just the system, Ruto, it's the system. We should overhaul the whole system. Sio Ruto peke yake. And the best thing for Ruto to do now is because parliament has thrown back everything to him, let him dissolve the parliament. Simple as that. Ama, if parliament is smarter, let them impeach him. Let us get one of the lesser evils.
Robbie Omondi, K24.